M Sports News hii leo, Mwana FA ataka umoja kwa vilabu vya Simba na Yanga katika mechi za kimataifa. Kamati tendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kukutana Algeria Alhamisi hii. Na kimataifa, bilionea wa Qatar aboresha ofa ya tatu kuinunua klabu ya Manchester United. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News. Karibu sana katika taarifa za kimichezo ambazo zinatoka katika maeneo mbalimbali duniani kutwa nzima ya hii leo. Na taarifa ya kwanza tunaanza nayo hapa Tanzania, ambapo ugomvi wa Simba na Yanga utamalizwa nyumbani, lakini nje ya Tanzania ni timu inayowakilisha nchi kwa sasa ni klabu ya Yanga. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA akiwa katika mazoezi ya Yanga alipokuwa akijiandaa na mchuano wa marudiano dhidi ya wenyeji Marumo Gallants. Mchezo huo utapigwa katika jiji la Rustenburg katika uwanja wa Royal Bafokeng. Mwana FA amesema kwamba hata kitendo cha mashabiki wa Simba kuwapokea Yanga katika uwanja wa ndege ni kitendo cha kizalendo zaidi, na waziri Mwana FA akizungumzia hilo swala la uzalendo.
Kama umeona kitu kimoja ambacho kilinifurahisha juzi wakati timu inafika ni kulikuwa na tawi la wekundu wa Johannesburg, tawi la Simba limekwenda kuipokea Yanga. Na hii inaonyesha kitu kimoja tu kwamba mpira sio ugomvi. Sisi tofauti za Simba na Yanga tutadili nazo nyumbani, lakini tukija huku sisi ni Watanzania, na ndio kitu ambacho tumekuja kufanya.
Mtazamaji, tukitoka hapo twende katika taarifa zetu za kimataifa moja kwa moja, tukianzia kule nchini Italia ambapo Inter Milan wametinga fainali yao ya kwanza katika ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya miaka 13 kupita, huku bao pekee la Lautaro Martinez katika mechi hiyo likiwapa ushindi wa jumla wa bao 3-0 dhidi ya mahasimu zao AC Milan usiku wa Jumanne. Inter inawasubiri Man City au Real Madrid katika mchezo wa fainali ambao utapigwa katika mji wa Istanbul, Uturuki, Juni 10 ya mwaka huu. Man City wanaikaribisha Real Madrid katika uwanja wa Etihad katika jiji la Manchester, ikiwa matokeo mpaka hivi sasa ni 1-1 katika mchezo wa kwanza ambao ulipigwa wiki iliyopita katika dimba la Santiago Bernabeu kule nchini Hispania. Tuende katika taarifa nyingine ambapo Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani ametoa ofa iliyoboreshwa zaidi ya kuinunua klabu ya Manchester United, mashetani wekundu hawa, ambapo vyanzo vya habari vimeripoti kwamba zabuni mpya iliwasilishwa siku ya Jumanne asubuhi, huku kukiwa na mazungumzo zaidi yanayohusisha kampuni ya Raine Group ambayo inashughulikia mauzo ya klabu ya Manchester United. Mfanyabiashara wa benki ya Qatar pamoja na kundi la Ineos chini ya Sir Jim Ratcliffe ndio wanaotaka kuinunua klabu ya Manchester United. Inafahamika kwamba ofa ya klabu hiyo mpya imekubaliwa kwa asilimia 100, ambapo itaondoa deni la United ambayo inajumuisha mfuko tofauti ama mifuko tofauti inayoelekezwa kwa klabu pamoja na jumuiya ya ndani pekee. Lakini takwimu za mwezi Machi zilionyesha kwamba United inadaiwa takribani paundi milioni 967.6 kupitia mchanganyiko wa deni la jumla, mikopo ya benki pamoja na ada za uhamisho zilizosalia pamoja na malipo yanayohusiana. Lakini familia ya Glazer ilitangaza mnamo Novemba mwaka uliopita kwamba wameiweka sokoni klabu ya Manchester United wakitafuta mnunuzi na njia mbadala za kimkakati kumaliza tatizo ndani ya Manchester United. Tuende kimataifa kwengine katika nchi ya Italia ambapo nahodha wa Italia na klabu ya Juventus Leonardo Bonucci amesema kwamba atastaafu soka mwishoni mwa msimu ujao. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36 ameshinda mataji 8 ya Serie A katika nyakati tofauti mbili ambazo ameitumikia klabu hiyo ya kule Italia, na alicheza mechi takriban 500, mechi yake 500 dhidi ya Sevilla wiki iliyopita akiwa na klabu ya Juve. Pia amecheza mechi 120 za kimataifa alipokuwa na kikosi cha timu ya taifa ya Italia ambacho pia kilifunga Uingereza katika mashindano ya Euro 2020 mnamo mwezi Julai 2021. Katika taarifa nyingine, rais wa shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF Patrice Motsepe ataongoza kikao cha kamati tendaji ya CAF Alhamisi, ikiwa ni katika mji wa Algiers nchini Algeria, ikiwa ni Mei 18. Katika kamati ya utendaji ya mkutano huu itajadili mambo kadhaa katika ajenda, ikiwa ni pamoja na tarehe na muundo wa mechi za kufuzu za kombe la dunia la FIFA kwa mwaka 2026, zabuni za ligi ya mabingwa ya CAF ya wanawake kwa mwaka 2023 na kozi za ukocha ama maendeleo zitakazotolewa katika vyama vya wanachama na dhamira ya CAF katika maendeleo ya soka barani Afrika.
Kamati tendaji pia itapata taarifa kuhusu mkutano mkuu ujao wa 45 wa kawaida na maandalizi ya kombe la mataifa ya Afrika Total Energy yatakayofanyika kule nchini Ivory Coast mwaka huu hapa. Tuende katika taarifa nyingine ambapo Nikola Jokic alishaini wakati Denver Nuggets ikiwashinda Los Angeles Lakers katika mechi yao ya kwanza ya fainali ya ukanda wa magharibi. Mchezaji wa thamani wa zaidi katika ligi ya NBA mara mbili, Jokic alimaliza akiwa na pointi 34, rebounds 21 ama mipira ile ya kurudi na assist ama mipira ya msaada 14, huku Denver ikishinda vikapu 132 kwa 126 na kwenda hadi hivi sasa mchezo mmoja kwa bila katika mfululizo wa mechi saba za fainali ya kule ukanda huo wa magharibi. Lakers ilipunguza pointi 21 hadi ilipobaki robo. Kumbuka katika NBA kuna zile robo nne. Sasa katika robo ya nne walipunguza pointi zikabaki tatu, lakini mtupo huru ama ile wanaita free throw ambao walifanya Jokic iliyomaliza kabisa Lakers na kuwafanya Denver kuweza kushinda katika mechi hiyo. Mchezo wa pili katika mfululizo wa mechi saba utafanyika huko katika mji wa Denver siku ya Alhamis alfajiri ya kuamkia hapa Afrika Mashariki. Tuhitimishe pia katika mambo hayo ya mchezo wa NBA ambapo sasa taarifa ya mtukutu huyu nyota wa Memphis Grizzlies Ja Morant amesema kwamba anawajibika zaidi kikamilifu kwa matendo yake baada ya kusimamishwa akiwa ameonekana ameshika bunduki katika mtandao wa kijamii, hii ikiwa ni mara pili pale Instagram. Lakini Morant mwenye umri wa miaka 23 alionekana kushikilia kwa muda bunduki akiwa ndani ya gari pamoja na rafiki yake katika matangazo ya moja kwa moja Insta Live aliyarusha siku ya Jumamosi. Kamishna wa NBA Adam Silver alisema kwamba kisa hicho kinachunguzwa mpaka hivi sasa. Pia alifungiwa michezo minane mwezi Machi baada ya video kumwonyesha akiwa ameshika bunduki katika klabu ya usiku huko Colorado kule nchini Marekani. Hivyo ndio vituko vya Ja Morant, star wa Memphis Grizzlies, timu ambayo isha kucheza Mtanzania Hasheem Thabeet, NBA nchini Marekani. Tumemaliza hivyo katika PM Sports News kwa siku ya hii leo, lakini twende tukaangalie video yetu kabla ya kuja hapa ama tujarejea hapa kuweza kuagana.
Viene el cobro de Tania Morales, rechaza de la defensa, queda ahí, cabezazo, gol.
Ya, mimi huwa napenda sana shangilia za akina dada. Kuna shangilia zile za wachezaji wengine wa kiume, lakini dada huyu hapa alienda kushangilia, umeweza kuona. Mimi sina cha kuongea, umeweza kuona anavyoshangilia. Utatamani kila wakati uangalie afunge goli anavyoshangilia tu. Tena kuna wengine wanaangalia pale yale maeneo. Ya, ipo hivyo. Pia mtazamaji usikose kufuatilia vipindi vyetu katika mitandao yetu ya kijamii, TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTV TZ. Ukitembelea hapa kutazama katika YouTube channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila ya kusubscribe kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata kile ambacho tunakiweka katika channel yetu. Naitwa Juma Idi, bye bye.